ليتك دوما قريب.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, kwa amri ya Sheikh langu Ishaq Mu'taman ameniamrisha nizungumze kidogo, japo mimi si mtu ahli ya kuzungumza, lakini ameniamrisha nizungumze kidogo kuhusu da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an yake mtukufu, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'an yake kwa uwe katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapatikane kundi kazi yao ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa sababu hiyo, si ndugu zenu, tumetoka katika sehemu mbalimbali. Mimi nimetoka Juzur Qamar na mashekhe zangu wametoka Mambrui, wengine wametoka Mombasa. Lengo letu ni kutembelea Waislamu wenzetu, tuwape machache ambayo kwamba itawanufaisha duniani na akhera, haswa katika mwezi ambao kwamba tunaukabili shahr Rabiul ay shahr Ramadhan. Ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi sana. Kwa hivyo lazima kila Muislamu apatilize mwezi kama huu ili yapate faida zake, yapatilize kusoma Qur'ani, toa sadaqa, kila jambo la kheri ambalo kwamba linatakikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mimi nimepewa kama mukaddima tu, lakini sikupewa kutoa mawaidha. Kwa hivyo kwa hayo nafikiri yametosheleza kwangu mimi. Nitarudisha mikrofoni kwa mudir al-am lil-Ghanai al-Islamia ustadhi wa Sheikh wa Murabbi Ishaq al-Mu'taman yatupe machache kulingana na alisoma inshallah. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa leo tupo katika mji wetu, mji wa Thika, ambao kwamba ni mji wenye tarehe kwetu sisi na wengine pia una tarehe kubwa kutokea wakati mzee Al~Imam Raahil Al-Ustadh Sayyid Muhammad bin Sharif Said Bin akipita miaka na miaka. Sisi hapo tulipokuja wakati wa kwanza, mimi nilikuwa ni mtoto mdogo mdogo, nafikiri niko katika bulugh miaka 15 au 16, mpaka sasa huitwa baba. Karibuni pia tutaitwa mababu, na wao walikuwa wakipita. Pia kumwombea dua sana mzee wetu tulikuwa naye hapa Sayyid Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Alama. Hii rihla ameishika miaka, mimi sishiki miaka mingapi, lakini ni miaka walikuwa wakifuatana na yeye kuja. Mzee alipoondoka Al~Imam Raahil, sio kwa sisi ni badali yake, hatujafika kwa ni badali ya mtu mwanachuoni, kwa sababu sisi bado tunajifundisha, bado ni wanafunzi, lakini tukaona ile kazi yake pamoja na kufuatana na wenzangu na ndugu yangu Al-Ustadh Sayyid Saleh Al-Arif ambao kwamba tuko naye lakini hasikii vizuri, yuko nyumbani amepumzika, pamoja na ndugu yetu Sayyid Abdurrahman Bunumei na wanafunzi wetu waliopenda kufuatana na sisi, mfano Sayyid Muhammad huyu amesoma kwetu Mambrui, na yeye ni mtu wa Komoro. Yeye ametaja Juzurul Qamar, wengi imewaruka. Ni mtu atoka Komoro, alisoma Mambrui akamaliza, sasa hivi ni shekhe mkubwa kule na anafanya kazi kubwa, pamoja na Kufuatana na watoto wetu tuko na Ali na Idris. Alhamdulillah, rihla inaendelea kwa baraka zenu na dua zenu na nyinyi kutuombea, sio uwezo wetu wala nguvu zetu wala kuwa ni mahodari sisi, la, bali ni kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio huweza tukaja mahali kama hapa. Ni wachache wenye nguvu, wachache wenye uwezo, au ni wingi wenye nguvu, ni wingi wenye uwezo, lakini hawawezi kusafiri. Lakini sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuja kuwatembelea, na hususan ayamu Ramadhani, siku za Ramadhani ambao kwamba ni siku bora na ambao kwamba inatukabili baina kesho au kesho kutwa kikwetu sisi Kenya. Nikizungumza hivi nazungumza kwa tarehe zetu sisi za Kenya, kwa sababu sisi leo hapa Kenya ni tarehe 29. Tukiuona mwezi leo Jumatatu tutafunga, ikiwa hatukuuona tutafunga Jumanne, kwa sababu mwezi ni kuonekana kwa kufuata aya faman shahida minkum shahra falyasum, mwenye kushuhudia minkum, katika nyinyi, ashara falyasum, na kufuata hadithi ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in humma alaykum fa akmilu al-idda. Kufunga Ramadhani ni kuona mwezi, na ndio pia utajihisi kwa una raha wewe wakati utakapoangalia kwenye anga ukaona mwezi mwenyewe kwa macho yako. Utajihisi vipi wewe ukiangalia anga ukaona mwezi 29, 30, ukaona mwezi mwenyewe kwa macho yako? Kweli somo yako itakuwa na raha? Haina raha? Ina raha kuliko kungojea kwenye TV au kungojea kwenye TV video nini redio, ikawa umeweka ile ndo mbingu yako, wasikiza mwezi uletewe wale walokuletea, na pengine anayetangaza si mtu Muislamu kamwe, ni mtu tu ni katika TV hizi zilizokuweko za Kenya, yeye naye amepawa salamu, hujui zile salamu zatoka kwa wapi, na yeye akatangaza kwa twawapa pongezi Waislamu ya kuwa kesho ni Ramadhani. Ramadhani mwezi umeonekana wapi? Lakini wengine hukwambia mwezi utakapoonekana popote tufunge. Ni sawa, ni popote popote au popote unapotaka wewe. Manake kuna pahali popote ni popote, si mnanifahamu Kiswahili changu hapo? Kuna sehemu yoyote, ukisema tufunge kwa sehemu yoyote yoyote ile unayotaka wewe au yoyote ya kiulimwengu. Ukituambia madamu Waislamu wenzetu wameona mwezi tufunge, unatudanganya wewe. Usiseme kwa Waislamu wenzetu wanaona mwezi, sema una sehemu umelenga, ukionekana mwezi watu wafunge. Kama ni Waislamu wowote, kuna wengine leo wametangulia kufunga. Je, wewe umefunga? Je, wale si Waislamu? Lakini tunataka Waislamu wote wafunge mara moja, Waislamu wote wawe kitu kimoja, ukutolea na aya ukwambia waatasimu bihablillahi jamia, watu wote washikane wawe kama Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu waanze kushikana kutokea kwenye mwezi. Ni muhali watu kushikana kwenye mwezi. Mwezi ni mmoja, lakini matla, kila mtu anao matokeo ya mwezi tofauti na mtu mwenzetu. Hatuwezi watu wote kufunga pamoja, hatuwezi watu wote kuswali Idi pamoja. Sitaki kutoa aya na mahadithi, nitawapa tukiakili. Ukisema watu wote wafunge pamoja, sisi sahihi ni saa 11 alasiri. Sisi sahihi ni saa 11 alasiri. Kuna wenzetu sahihi ni saa 11 alfajiri.
Kuna wenzetu sahihi saa 7 za usiku, kuna wenzetu sahihi waswali magharibi nini shai, kuna wenzetu sahihi waswali ya dhuhuri, kuna wenzetu sahihi waswali alfajiri. Je, tukitaka mwezi mmoja wale wanaoswali alfajiri sahihi tutawaambia vipi kesho wafunge? Wewe mwenyewe piga mezani. Sahihi watu wanaoswali alfajiri tutawaambia vipi kesho wafunge na wao sahihi waswali alfajiri? Baada ya nusu saa itakuwa asubuhi, wewe baada ya saa mzima utaona mwezi, kisha wewe useme mimi nimeona mwezi, na ule uko saa 1 ya asubuhi, mimi nimeona mwezi, funga. Atafunga, ataanzia kufunga saa ngapi? Wewe ukiona mwezi sahihi itakuwa ni saa 1 ya jioni, kwa ule mwenzako itakuwa ni saa 1 ya asubuhi. Sasa itakuwa vipi wewe utanganye useme mimi na yeye tufunge sawa sawa? Kufunga ni kuona mwezi, tuone mwezi au majirani yetu waone mwezi. Mfano miji iliyokuweko Kenya, mfano miji iliyokuweko Tanzania, miji iliyokuweko Zanzibar, miji iliyokuweko Uganda, wale majirani yetu ambao kwamba maslahi yetu ni mamoja. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani wataka kufungwa, mwanzo kutungwa wakati, tuchunge wakati. Ni sawa umefunga au umefuata tu wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la takunu ima, usiwe ni mtu tu wewe kufuata watu wakisema kadhaa na wewe wasema, fuata dalili, fuata sharia. Ule mmoja leo alisema lakini ada ya watu fulani hufuata mwezi wa Saudia, ada ya watu fulani. Ibada haina ada, ibada inao sharia. Sharia tuone mwezi au tusione mwezi, sharia ni uone mwezi. Faman shahida minkum shahra falyasum. Sharia ni kufuata hadithi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ndiyo sharia. Ama mangine ni mawazo tu ya mwanadamu. Kwa hivyo tupokee mwezi wa Ramadhani ambao kwamba unakuja, ni mwezi ambao kwamba una fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu ameufadhilisha aliposema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi Mwenyezi Mungu ameupa fadhila kubwa katika ibada zake, saumu zake, na wafili zake, sunani zake, kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa fadhila. Hata kuketi itikafu katika Ramadhani ni bora zaidi, Mwenyezi Mungu kupa thawabu zaidi. Kuacha kuzungumza maneno ambayo kwamba hayashikamani, hayamo katika dini, huwa ni bora zaidi. Hata wakati mwingine ule usingizi wa mwenye kufunga ni bora zaidi kuliko kuwa macho kwa mtu mwenye kuzungumza mazungumzo ya kiupuzi. Ramadhani yaja, tujitunge. Kitu cha kwanza tukithirishe na swala. Mwanzo tusiwache swalatu faraidh, swala za faradhi. Sikitiko kubwa, utapata mtu yuwaswali sunna, yuwaswali mfano tarawih, yuwaswali witri, kisha mtu hoyo hoyo yuwaata swalati alfajiri. Akiulizwa sababu gani umeata swala alfajiri? Ah, jana hujui usiku nimechoka bwana. Usiku umechoka, umefanya nini? Ah, jana nimeswali tarawih, nimeswali witri, nimeswali tahajjudi, usiku mzima sikulala kwa tahajjudi. Lakini alfajiri sikuwahi, kwa nimechoka bwana, usingizi umechukua. Zile tahajjudi zako, tarawehe zako, ibada zako zote habaan manthura, zimeruka upepo. Kitu cha kwanza tuchunge swalatu faraidhi, na swalatu faraidhi ina thawabu hususan katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu huziongeza ila 700 dhaifu, mpaka nyongeza 700 salatu faraidhi. Na tusidharau salatu faraidhi.
Kwa wakati. Chunga swalatu faraidhi kwa wakati, usiswali kwa nyakati zake. Lakini tunaweza kuchelewesha swala wakati. Semaje? Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Watu watunge as-salawat, watu wachunge na ile aya tuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ni swala zenye wakati. Usio umekuja kuswali tu ukalipiga piga na swala ukasema mimi ambayo swali faradhi basi swala katika swala faradhi nitakuja ni swali nende zangu. Ukawa kama ule mmoja aliingia msikitini kuswali, na jamaa aliingia kuswali msikitini, watu wameketi tena, akaswali raka moja adhuhuri, akaswali raka moja, kaja akaswali raka moja akatoka. Adhuhuri swali raka moja, jamaa akamshika baba, wewe adhuhuri swali raka moja. Akasema si haba, mimi nimeswali adhuhuri raka moja, kuna wenzangu wako nje hata dhuhuri nusu raka hawakuswali, wale walikuwa nje hata nusu raka hawakuswali, mimi nimeswali raka moja. Swali swala khushu'i yenye khudhu'i yenye kumwelekea Mwenyezi Mungu, wala usiwaze kwenye swala mawazo mengine ukawa na biashara. Wale watu wanakwambia, wale wenye kuswali swala za kupoteza nyakati, wale wanasema ukitaka kukumbuka vitu fanya mambo mawili. Ikiwa kitu chako kimepotea, fanya mambo mawili utakipata. Kama mpoteza seme mobile au pesa au kitu chochote, fanya mambo mawili utakumbuka. Mwanzo ingia haja, nenda chooni. Kiingia haja, kitu chako chochote ulikopoteza utakikumbuka. Cha pili, ingia kwenye swala. Ukiswali kitu chochote, maanake shetani ndio huja pale akakukumbusha kwamba leo mpoteza mobile yako, mobile yako umesahau dukani. Kwenye swala duka fulani umesahau mobile, hapo ndio utakumbuka. Basi utasema ule imamu hamalizi, mimi nitakwenda kuifuata mobile. Kama ule mmoja kwa kiswali swala dhuhuri, imamu akaswali raka tatu dhuhuri, imamu akaswali raka tatu. Ule jamaa mwingine peke yake mtu msikitini akainuka akatimiza raka ya nne. Watu wote kumaliza swala kama bwana bwana imamu ameswali raka tatu, ameswali akapiga salamu, wewe baada ya salamu ukainuka. Akasema imamu hajatimiza swala, ameswali raka tatu. Haya, kwa dalili gani? Sasa ndio sababu zangu na dalili zangu zipi? Asema bwana, mimi imamu akianza kuswalisha mimi kuchukua nyavu yangu nikienda kuvua samaki. Ile akianza Allahu Akbar, yeye huanza kwenda kuvua samaki. Raka ya pili huwa amevua samaki. Raka pili wameshapata samaki kilo 100, kilo 50. Raka ya tatu huwa ametoka nao samaki waja nao mjini. Sasa yeye asema mimi nilipotoka na samaki kuja nao mjini, ule imamu akapiga salamu, nikajua swala haijamalizika, manake sijauza samaki. Yeye hajauza samaki, kwa mwisho wake ni auze samaki ndio iwe raka ya nne. Swali kama watu walikuwa wakiswali, kuna maimamu fulani kina Imamu Ali Zaini la Abidin, kulianguka jumba ukachomeka, akaja akaambiwa, bwana, nyumbani kwako kwachomeka, nyumbani kwako kumeingia moto. Anara yabna Rasulillah, nyumbani kwako kumeingia moto bwana, wacha hata hasikii kama. Jamaa yuendelea kuswali mpaka amemaliza kuswali, mpaka akimaliza akaambia, kuna nini bwana, mko kando yangu? Sasa bwana, nyumbani kwako kuna moto, sitapiga kelele. Akamwambia, umenipumbaza mimi moto wa akhira, nimekumbuka moto wa akhira, nyinyi mlipopiga kelele mimi sijui kama kuna moto wa dunia. Na ule mguu mwingine alikuwa mgonjwa, mguu wake ni mbaya, akaambiwa wewe utakatwa. Wakati wa zamani hakuna sindano za ganzi, Akaambiwa wewe utakatwa mguu wako. Akasema sasa tukatwe wakati gani? Akasema wakati ninaposujudu, njoni mnikate mguu. Jamaa wakamsubiri akisujudu, wakachukua kisu wakamkata mguu, wakamfunga mabendeji mpaka wakamaliza. Yeye yuko kwenye sujudu hata hakutetemeka. Je, angalia swala za hawa ni swala za zetu ziko wapi? Leo sisi twaswali gari pita nje, tunaijua ni gari fulani yapita. Leo twaswali mawazo yetu yako nje. Leo twaswali mawazo yetu yako kwenye mobile. Leo twaswali, mtu aweza kuwa yuwaswali simu yake imeita message na atafungua simu. Mimi nishamuona mtu yuwaswali na simu ikaita na akafungua simu akaangalia, manake ni mtu hataki kumpokelea, kama hataka tanga alipokelea katika swala. Ule mzee wetu alikwenda nchi za nje, Al~Imam Raahil, akaswali na mtu simu yake ikaita. Ilipoita jamaa akaipokea, akamwambia ana fi swala, akamwambia mimi nisubiri bwana, niko katika swala. Ndani ya swala ile simu, hakuna kitu kibaya kinokuja kama simu. Wewe kabla ya swala, wewe sisi mmoja ni mimi ha? Kabla ya swala utafanya nini? Utaangalia simu kabla ule imamu akisema istawu sufufakum fa inna tasfiyata sufuf min tamami salah, kashika simu, kuna message imeingia, au iko message ya M-Pesa utaisoma, hapa kuna 10,000 nimetumiwa. Mawazo yote kwenye swala yako wapi? Kwenye simu. Ukimaliza swala, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kitu cha kwanza nini? Simu. Kuna message imeingia, kuna mtu amenipigia. Ndio zimeondoka zile raha waliokuwa nao wazee wetu, kwa sababu kabla ya swala watu walikuwa wakisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ya muhawwil al ahwali hawil hali ila ahsani al ahwali. Watu walikuwa wakisoma dua. Sisi dua zetu ni kusoma message za simu. Sisi dua zetu baada ya swala, utamwona mtu salamu ya pili haijamalizika ameshika simu konje, alo, habari gani bwana? Mungu jamaa, tukuzungumza na Mungu, pengine uzungumze mambo ambayo kwamba ni machafu haswa, pengine uzungumze biashara mbovu, pengine uzungumze na mtu madhambi kuzungumza na yeye, pengine usome message mbovu, pengine uingie kwenye hizo ma Facebook, ma WhatsApp, mambo machafu ndani ya swala. Au wewe ubeba swala katika simu yako, hapo kuna mambo machafu yasiyoangalilika na umekuja nao mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu uko mbele yako. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mwenyezi Mungu uko mbele yako, umwabudu Mwenyezi Mungu kama uko mbele ya macho yako. Wewe wazungumza na President Uhuru Kenyatta, uko naye hapo, wazungumza naye huko, mwambie president sawa, lakini huko wazungumza naye simu kweli utafanya hivyo? Wazungumza na rais wewe na huko wachezea simu yako, bali utaizima, pengine hata utaivunja swa kwenda kuzungumza na rais. Je, kama uja kuzungumza na Malikul Muluk, mfalme wa wafalme? Kwa hivyo tuchunge sana swala zetu ziwe ni swala za khushu'i, na Ramadhani tuipokee kwa uzuri insha Allah. Hapa tumemsikia Sheikh aliyosoma Qur'ani katika sura Shuara, kwa kwamba ni sura kubwa sana aliyotuanzia, fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara fatakuna min almu'adhabina. Hii aya ina maana makubwa ilipotwambia fala tad'u, usimlinganie, ma'a Allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu, ilahan akhara, ukaona mola mwingine wamtegemea, ikawa wewe humtegemei Mwenyezi Mungu, una mola wako wamtegemea.
Kibaya sana, hakuna kitu kibaya kama al-ishraku billahi. Inna Allaha yaghfiru, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, kufanywa na mshirika, kuwa na mshirika na Mwenyezi Mungu. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, mengine Mwenyezi Mungu husamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia fala tadu, msimuombe ma'allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu ilaha akhara, ikawa unaye mola mwingine, fatakuna minal muadhabin, utakuwa ni wenye kuadhabishwa. Ukawa una mtu mwingine asokuwa Mwenyezi Mungu unamtegemea, basi utakuwa kwenye adhabu. Ndio sisi hapa tumekuwa tumeabudu zitu zisokuwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hutupa adhabu. Imekuwa sisi tumebadilisha dini zetu, sisi tumebadilisha mila yetu, sisi tumebadilisha itikadi yetu. Kwa sababu ya nini? Ya vitu visokuwa na maana. Tumekuwa tumetegemea pesa. Mtu yuko tayari kuritadi, mtu yuko tayari kuingia dini nyingine, mtu yuko tayari kuingia mila mingine. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Na pesa ndio Mungu wa sasa, pesa ndio Mungu wa sasa. Watu siku hizi waabudu pesa, tuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya pesa. Mtu uko tayari kufanya lolote kwa ajili kumdharau tu Mwenyezi Mungu. Mtu aje akupe pesa akwambia, wewe bwana usiswa baada ya swala wewe usilete uradi. Kwa nini? Hata nitakupa shilingi 1000 lakini usilete uradi. Fala tad'u ma'allahi, la muombe Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu, uwe na Mwenyezi Mungu. Tukimwacha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa fatakuna minal muadhabina, tutakuwa ni wenye kuadhibishwa. Ndio sasa maisha yamekuwa magumu, hali zimekuwa ngumu, mivua hakuna, na mvua ikija ni adhabu. Kwa nini? Kwani zamani watu walikuwa ni watu gani na sisi ni watu gani? Sisi tumeacha mipaka ya Mwenyezi Mungu, tumetupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu tumekuwa katika almuadhabina, Mwenyezi Mungu ametutia kwenye adhabu. Insha Allah mimi nimetabaruku na nitamwatia au kwa sababu ya afya al-akhi Ustadh Saleh Al-Arif, inshallah ameniambia nimalize, kwa hivyo nitakhtimika tu inshallah. Tuomba Ramadhani ije kwa kheri. Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani yetu iwe ni kabuli. Hakuna kitu kikubwa kama ipite Ramadhani Mwenyezi Mungu asikusamehe. Ramadhani ingie kisha Mwenyezi Mungu asikupe msamaha. Ni adhabu kubwa, ni ole, ni shida, ni mateso uingiliwe na Ramadhani, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ana ukundi la watu wa hata katika itqu minan nari, kundi na makundi. Mwenyezi Mungu wasamehe, kama tulivyoambiwa, kumi la kwanza ni rahma, Mwenyezi Mungu atia watu kwenye rahma. Kumi la pili ni maghfira, Mwenyezi Mungu atia kwenye maghfira. Kumi la tatu ni itqun minan nari, Mwenyezi Mungu huwaadha na moto watu. Basi wewe yote matatu usipate, hata usipate rahma, usipate maghfira, usipate itqu minan nari. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atutie, kama si mmoja basi atutie katika makundi yote matatu. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupe toba, Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuweze kuifunga Ramadhani kama watu wema wanaweza kuifunga Ramadhani. La mwisho tu nataka kuambia tuko na YouTube yetu ya mawaidha, YouTube ya mawaidha, ambapo kwamba utapata mawaidha na khutba na mambo ya dini yote yako ukifungua katika Majma ul Ahbab. Mwanzo hii safari yote utaipata, tuko katika Majma ul Ahbab katika YouTube. Usiingie katika YouTube mambo mengine, hebu ingia kwenye YouTube tuzibadilishe hizi vitu zimeletwa kutupoteza sisi, tuzifanye ni za Za kheri, tuingie katika mambo ya dini, tuingie kwenye kusikiza Qur'ani, kwenye kusikiza khutba, kwenye kusikiza madua, kwenye kusikiza kasida, kwenye kusikiza mambo ya kheri. Inshallah pata nafasi tuingie, ingia tu kwenye Majma ul Ahbab, utapata mambo ya dini, mawaidha yote inshallah ya mashekhe wote. Hapa tutamwatia shekhe wetu hapa kwa kwamba ndio shekhe tulikuwa naye hapa, Mwenyezi Mungu ambariki, na yeye mtu wa harakati kubwa, tamwatia atumalizie. Ikiwa tumekosea basi yeye ataturekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyoanziwa ndugu yetu Ustadh Mu'taman, na mambo mazuri tumeyasikia yaliyozungumzwa kutoka mwanzo mpaka ya mwisho. Alhamdulillah, sisi hatuna cha kuongeza wala hatuwezi kutafsiri zilizosomwa. Ilikuwa ni tabaruku tu, tupoe tabaruku na sisi tumetabaruku na tukapokea tabaruku yao, alhamdulillah. Na pia sisi tunawashukuru wao sana, sababu hii safari ilikuwa ni safari mahali pingi sana, tukiwa na shekhe letu, mzee wetu aliotulea kinyoyo, tukapata mengi kutoka kwake ambayo tulikuwa hatuyajui tukayajua, ambayo tulikuwa tunajua tukayakumbuka, ambapo tulikuwa tumeyasahau. Hii safari ilikuwa kwenda Embu, Kitui, Mwingi. Katika furaha jambo kwamba tumebaki nayo sisi watu wa Thika ni kwamba safari zote zile zimekatika, za Kitui, za Mwingi, za Embu, Kutus, zote tulikuwa tukienda sisi na mzee wetu Ustadh Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu amrehemu na kazi yake aliyoiacha sisi hujaribu kuifanya, hujaribu nataka tuelewane kwamba hujaribu kuifanya, hatuifanyi kwa sababu kazi yake hatuiwezi kabisa sisi kuifanya. Ustadh Muhammad hatuwezi. Ustadhi ametupa maalumati mengi sana, na akawa yeye zote zile alizoziwata kwa wakati wa mwisho mwisho kwa dhurufi ya maisha yake, ya afya yake, lakini hapa hakuacha kabisa mpaka mwisho ule mwaka wa kufa kuondoka yeye hapa. Mwanzo alikuja huko. Hii ni kuonyesha kwamba alikuwa na mahaba na sisi. Kwa hivyo na sisi pia lazima tuwe na mahaba na wao. Ameondoka lakini hakuondoka kuna sisi. Leo watoto wake na wao wametodhora, wamepiga dori kubwa sana kufanya kazi ya mzee wetu kwamba alotuachia. Kwa hivyo sisi kurejesha shukrani zetu kubwa sisi watu wa Thika kwamba wao mpaka sasa kuchukua taklifu, ikiwa kuna shida yoyote ya barabarani, kuna matatizo yoyote ya barabarani, lakini wakaona haiwezekani, watupe hata kama dakika 10 tu, kama kaida wao walikuwa mzee kutupatia na wao pia kutupa hiyo hiyo, kwa kuombea Mungu. Man asdaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu falam tajidu fad'u la. Kwa hivyo ikiwa hatuna cha kuwalipa leo, safari yao hawataki shilingi yetu, hawataki chochote kutoka kwetu. Kikubwa kitakacho wao ni masikio yetu tu tuwasikize. Nani katika sisi afanya namna hiyo? Wengi sisi huwa wanaotoa mawaidha kwa sisi watu wa dawa, watu wa dawa, mwisho ukwambia vipi bwana, safari yangu imekatika bwana, taka hivi taka hivi, lakini wao hakuna safari kama hii. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu awape nguvu, na ustadhi wetu hapa Ustadh Arif pia naye asikisikie vizuri inshallah taala kwa kongamano hili ambalo tulikuwa nalo, tuko ndani ya msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Inshallah kutoka hapa tu akitoa mguu tu hapa msikitini tumepona inshallah Hichi na Qur'ani hapo kwa tumesomewa. Kwa hivyo sitoendelea hata mimi pia. Tutaendelea si kama tatabaruke akakusalimia tu, asikose ile ada tu asikose, kwa sababu kuzungumza yeye kazungumza na Ustadh Mutaman. Sasa basi ile ada tu asikose, hata kama kumsalimia tusalimie, labda kisha tutoa nafasi lau kama labda kutakuwa na masala kidogo kama kada yetu masala mawili matatu, basi tupate faida. Labda kwangu kusikia sana, lakini mmenizoea mimi zaidi. Inshallah taala. Kidogo tu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Haya tuliyosikia yote ni ya kheri na ni mazuri, ila tujifunge sana kwa masiku ambayo kwamba yatuelekea ya Ramadhani. Ni hadia, ni tunu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatia, na tunu kama hii ni lazima sisi tuithamini. Leo umma walioko makaburini watamani warejee duniani waipate Ramadhani siku moja, waipate Ramadhani siku moja. Leo sisi hatujajua hapa mpaka magharibi ni wakati mrefu, hatujui tutakuwa vipi, lakini tutataraji tutaipata Ramadhani. Sasa ukiipata ile Ramadhani, swala lako umeipangia nini Ramadhani? Hivi sasa hebu fikiria, mimi Ramadhani yaja, nimepanga kitu gani nikifanya Ramadhani? Nimepanga amali gani niitekeleze ndani ya mwezi wa Ramadhani? Hii ni hadia ambayo kama Mwenyezi Mungu anipa, vipi nitaithamini hadia kama hii? Je, utakuja mwezi wa Ramadhani utoke na wewe umebakia vile vile? Je, utaingia mwezi wa Ramadhani utoke na wewe madhambi yako yako pale pale? Je, utaingia mwezi wa Ramadhani utoke na wewe hukubadilika ukawa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo haya masiku yanayotuelekea ni masiku makubwa. Yawezekana leo ukaonekana mwezi, ukitoonekana leo ni kesho, lakini ala kulli hali twataraji kibinadamu sote tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Sasa ukiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe umejipangia nini? Tia nia nzuri, tia nia za kheri. Ulama hukwambia usiwe bakhili wa kutia nia. Kufanya ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tia nia, mimi mwaka huu Ramadhani naonia kuhitimisha hitima 10. Tia nia ya kheri. Mimi naonia Ramadhani kufuturisha watu. Tia nia ya kheri. Mimi naonia Ramadhani kuswali qiyamul layl. Mimi naonia Ramadhani kufanya jambo hili, kusaidia maskini. Tia nia za kheri nyingi, kisha umuombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki katika zile nia unazozitia. Na ukimwelekea Mwenyezi Mungu kwa ukweli na sidiki, ukamwelekea kisawa sawa, basi Mwenyezi Mungu atakupa taufiki. Mwenyezi Mungu kuna kitu kimoja ambacho kwamba ni kikubwa chatoka kwake, chaitwa taufiki. Akisha kukupatia taufiki, basi wewe ni minal faizin. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwenyezi Mungu atujalie mwezi wa Ramadhani uingie kwa kheri. Ndugu yangu, ndugu zangu, hatujui fadhila ya Ramadhani madamu tuko duniani eh? Tusikia tu watu mashehe watuambia na tusoma, lakini wallahi lau kama atatoka mmoja katika kaburi pale alokufa akwambie fadhila ya Ramadhani au Mwenyezi Mungu amregeshe duniani, nafikiri ataketi msikitini tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho, aijue ile fadhila yake. Lakini sisi maalasaf, nyoyo zetu Mwenyezi Mungu ametutoa yaqini ndani yake, imetolewa yaqini. Tusikia tu fadhila ya Ramadhani, kisha kila mmoja akitoka hata habari hana. Tusikia utukufu wa Ramadhani, kisha kila mmoja mawazo yake na fikra yake. Pengine makubwa zaidi, uwe mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko tayari kufanya kupanga mambo ya haramu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi nitasema urongo vipi? Mimi nitadhulumu vipi? Mimi nitakula haramu vipi? Mimi nitakipata hiki vipi? Mimi nitapata hivi vipi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambao kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani ukifanya maasia ni maasia makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwezi waja huu wa kheri, dunia mzima waambia marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban ya shahra Ramadhan.
Marhaban ya shahra al-ibada, marhaban ya shahra as-saada, marhaban ya shahra al-Quran, marhaban ya shahra at-tarawih, marhaban ya shahra shahra ya shahra. Yote hutoufurahia mwezi wa Ramadhani, lakini leo mwezi wa Ramadhani utaingia utoke, hakuna lolote. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika zile dua tatu aliyosema, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lahu qul amin faqultu amin. Katika mmoja ambao kwamba yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu ni yule mtu ambao kwamba mwezi wa Ramadhani utamwingilia utoke, kisha sisamehewe madhambi yake. Lillahi fi kulli lailatin utaqa'u minan nar, Mwenyezi Mungu katika kila usiku eno watu waacha huri na moto, maelfu ya maelfu ya watu waacha huri na moto. Kisha wewe usiingie katika grupu hiyo, usiingie katika grupu hiyo. Utakaa minan nar, hao bila sababu watu tuna huru, watu huru. Idha kana awwalu lailatin min Ramadhan sufidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa futihat al-jinan falam yughlaq minhu bab wa ghulqat an-niran wa lam yuftah minha bab. Tumesema ukija usiku wa kwanza wa Ramadhani, basi mashaitani hufunga, mashaitani hufungwa na wale majini wabaya hufanya nini? Hufungwa. Fungwa kwa hakuna tena mashetani, hakuna majini wabaya. Pengine mtu atajiuliza, hakuna shetani, hakuna jini mbaya, mboni mimi hufanya maasia? Mboni kuna mtu fulani hufanya maasia na hakuna majini, majini washafungwa. Wewe wafanya maasia kwa sababu mbili. Ima ya kwanza ni nafsi yako mbovu. Nafsi ni mbovu kuliko shetani. Nafsi ni kitu ambacho kwamba aada aduwika nafsuka allati baina jambaika, Mtume akwambia adui yako mkubwa ni ile nafsi yako iliyokuwepo kwako, ile ni adui yako mkubwa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wewe uko karibu zaidi na shaitani. Sasa shaitani amefungwa, lakini chaja yake bado yaendelea kwako. Ni kama simu, eh? Simu utaichaji kisha uitukue chaji, utaiacha wapi? Nyumbani. Simu haifanyi kazi, yafanya chaji yaendelea. Sasa shetani sangine shakuchaji wewe na simu yako ya Kichina ushika chaji wiki mzima. Sasa wewe waenda na ile chaji ya shaitani tu. Usikubali kuwa karibu na shaitani, kwa sababu shaitani anaweza kukuchaji wewe kwa Ramadhani mzima, wewe waendelea na chaji ya shaitani tu. Pakina shaitani amefungwa, lakini ashata athari kwako wewe. Sasa ile athari wewe waitumikia mpaka imalizike. Kwa hivyo mashaitani hufungwa na milango ya pepo hufunguliwa. Falam yughlaq minha bab, hakuna mlango wa pepo utakaofungwa Ramadhani mzima, uko wazi wakutaka wewe uingie. Hakatazi mtu kuingia peponi, na milango ya moto yote hufungwa, wala hakuna mlango unaofunguliwa wa moto. Haitekani uingie wapi? Motoni. Wayunadi munadi ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri adbir. Na kila siku kuna munadi wanadi, ewe utakao kheri njoo, ewe utakao shari kalia mbali. Kwa hivyo mwezi mtukufu huu watuelekea, ndugu zangu, tujue hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu ametupa na fadhila ya Mwenyezi Mungu ameturuzuku na rehema yake kufika mwezi kama hii. Twamwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuwafikia kufika katika siku kama hizi, atuwafikie, atukubalie amali zetu, atukubalie sala zetu, atukubalie siama zetu, atukubalie sadaka zetu, atukubalie mazungumzo yetu, kila tunalolifanya Mwenyezi Mungu atukubalie, atuondoshe uzito katika nafsi zetu, katika nyoyo zetu, katika viwiliwili vyetu, katika majumba yetu, katika kila tunaoifanya. Mwenyezi Mungu atufungulie kila milango ya kheri, milango ya biashara, milango ya riziki. Iwe fikra yetu sisi Ramadhani, Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya kheri, iwe hatuna fikra ila ni ibada tu, ila ni ibada tu. Maanake kuna fikra mbaya za Ramadhani zilizokuwepo kwa Ramadhani, mwezi wa zaka. Wengine wakwambia mwezi wa zaka waja, mwezi wa ibada. Mwenyezi Mungu atuondoshe fikra kama hizo, tufungulie milango ya kheri, tusiyafikirie hayo, tuyafikirie ya ibada. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nifuata amri ya Ustadh Shuaib, ustadhi wangu, mjini wangu ameniambia kimbia tosha, lakini Ustadh Shuaib ameniamrisha sasa, akasema Waarabu kwamba ya gharibu kun adibu, Ewe mgeni kuwa na adabu wageni. Sasa wageni wake lazima tuwafuate amri yao. Wal afwa.
Nafasi ya maswali kwamba tuhitimishe darasa yetu. Nafasi ni hii tumeipata kwa siku moja hii. Kwa hivyo nadhani hakuna mwenye maswali, tutamaliza tutampa mzee wetu Abu Alama, mzee wetu Abu Alama afanye dua tuhitimishe.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وتوبتنا بفضلك وبجودك وبكرمك يا اكرم الاكرمين يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف